Jina langu naitwa Julius Manota, natokea Arusha.
Unatoka Arusha.
Nilipata ajali mwaka 2012.
Ndio.
Mwaka 2014 nikagundulika kwamba mgongo wangu umevunjika hizi pingili.
Ndio.
Nikaandikiwa rufaa ya kwenda India mwaka 2014.
Ndio. Aha.
Lakini walikuja wa Marekani hapa Dar es Salaam kwa ajili ya workshop. Wakasema watanifanyia operation. Nimefanyiwa operation kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 kasoro 5 niko nimelala huko theater.
Ndio.
Nilipotolewa nimekwenda kulazwa kwenye kitanda kwa muda wa siku 7, sili kitu chochote na tumia dripu.
Ndio.
Nimelala chali, nimewekewa machuma pale Muhimbili. Lakini namshukuru Mungu. Juzi nilitoka Arusha.
Juzi.
Juzi nilitoka Arusha na mke wangu kipenzi yuko pale.
Yuko wapi?
Salome, njoo hapa.
Mwambie aje. Pigia Yesu makofi.
Njoo hapa, njoo.
Haleluya. Yuko hapa mama ambaye ni mke wake mpenzi. Simama upande huu hapa. Ayaya.
Mnamwona huyu mama?
Ndiyo.
Huyu mama alikuwa mweusi kuliko kawaida siku nafanyia operation.
Ndiyo.
Lakini mnavyomwona hivi amependeza kweli kweli.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo nilipotolewa hospitali nilikaa Muhimbili mwaka mzima, nilikuwa nakaa kwa dada yangu.
Ndiyo.
Nilipotoka Muhimbili nilikuwa na sitembei. Ananishikilia huyo mama kama unavyoona hivi tunatembea. Jana asubuhi tumekuja saa 11 hapa. Nililetwa na taxi nikashushiwa hapo.
Aha.
Wahudumu wakanichukua wakaniweka hapo hapo pembeni hapo.
Walikushikaje?
Walinishika wawili hivi huku na huku.
Huku na huku. Aha.
Nikaja kukaa pale.
Ndiyo.
Baada ya Mwamposa kusema kwamba tukanyage mafuta, mimi nilijimwagia kwenye miguu.
Ndiyo.
Nilipojimwagia nilisikia kitu fulani kikanifanya nikawa mwepesi kuliko kawaida.
Ndiyo. Aha. Pigia Yesu makofi.
Nikamwambia mke wangu, naomba nitoke hapo nje. Ni mtumishi, nilitoka hapo nje peke yangu.
Mwenyewe.
Nikaenda hivi nikakuta watu wamekaa huko chooni huko nani. Mke wangu akawa na wasiwasi, anasema huyu kaenda wapi? Niliporudi mpaka sasa hivi, ndugu zangu wapendwa, najisikia amani.
Pigia Yesu makofi.
Nilikuwa sinyanyui mikono hivi, nilikuwa sinyanyui.
Ulikuwa unyanyui mikono.
Ilikuwa inatetemeka kama unavyoona hivi. Lakini sasa hivi naweza nikapiga ngumi.
Pigia Yesu makofi. Mama, mama tuambie kidogo. Anasema
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Yaani ninamshukuru Mungu sana. Madhabahu hii mtu anayeidharau sijui anatafuta nini, lakini mimi siwezi kusema zaidi ya kusema asante Yesu, asante madhabahu hii ya Mwamposa, ninashukuru mno. Mume wangu alikuwa na
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa, njooni hapa na mume wako. Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe. Ameshuka kwenye gari, ameshikiliwa. Msaidia pande hapo. Sema haleluya. Baba, Yesu amekuponya.
Amen.
Mpe Mungu utukufu.
Amen.
Mama, amini Yesu ameponya familia yote.
Amen, amen baba.
Naomba mafuta hayo. Mkastawi na kufanikiwa.
Amen.
Kilichowarudisha nyuma miaka yote na kula maisha yenu kikalipe mara 7 zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Weka mikono hivi.
Amen.
7 times.
Amen.
Afya na mafanikio, baraka na utajiri na kibali in Jesus name.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen Baba.
Nenda mkafanikiwe. Nenda mkafanikiwe. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Right now is our time to